Kuna mtu wa karibu aliniambia kwamba Abdul anafanya uchawi.
Mmoja ni Diva, Slay Queen, mtangazaji wa radio.
Unaenda wapi?
Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hajiamini.
Wa pili ni Sheikh.
Unanimwagia maji kwa sababu ya mtu ambaye hana thamani.
Twende kuyaangazia maisha yao kiundani zaidi.
Kuna uwezekano ukawa na matatizo ya kichawi, lakini sio majini kwenye mwili wako.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Nitaka kuvunja huo mlango.
Kuja kufanya nini? Abdul yuko?
Yuko ndani?
Mbona sema yupo gari hii hapa?
Yupo, tulikuwa tunakula hiyo futari.
Mnawaka hii.
Akati wewe ndio unawaka hapo mweupe umekuwa, what happened?
Really? Mbona naona kawaida.
Eh. Ah, naona umependeza hivyo.
Asante. Hapa nyewe ilikuwa bado, yaani mpaka saa 2 ndo ningetoka.
Ah, umependeza.
Unaona nimwahi. Kiwango.
Ah, niko hoi.
Ushaenda kufanya nani shopping?
Ndio we are going mimi na wewe, si ndio?
Eh, wapi?
I think we should go at hiyo sokoni.
Soko lile kubwa la pale.
Eh.
Lakini inabidi iwe mapema.
Si saizi? Kwa ngoja basi nikachukue vitu twende.
Mwage mume wako tuondoke. Mambo ya kuanza kupigiwa simu hapa kusutwa saa hizi.
Haya. Kuhusu tu hapo yenyewe nilimblock baada ya kuanza kusikia hizo stories za kipumbavu. Sasa hivi Abdul don't really like Janelle kwa sababu tunamwambia Janelle can say the truth, yupo kama mimi, ana ufakeness. Si kwa hiyo anajitumisha message kwa baba. My dad can entertain Abdul. I don't, mimi siwezi kumentertain Abdul.
Ulimblock kwa sababu gani? Sasa unasikiza story wewe umepata proof. Aya, mtu ameolewa, mume uko naye unatamba naye.
Bana we, watu hawa wa mtaani.
Huyo bibi harusi yuko wapi? Tukamchambe, piga tupige mtu saa hizi.
Kupiga mtu wapi bana Abdul mshenzi mshenzi.
Una hamna bana, mimi nakwambia na hizi tu story. Sometimes unaamua kumtengenezea story.
Naona waliona ili bango ndo maana.
Bango la nini? Ah, ameweka bana.
Amebadilisha.
Okay. Kwa hiyo ili bado likajaza watu.
Wakawa na sijui na watu wa kanzu humo ndani ndo they thought kuna anaoa. Lakini Abdul namjua mshenzi Abdul yule.
Mpaka unajua kuoa sio kitu rahisi Diva.
Ah, kwa Abdul dakika bi Waislamu.
Hivi unawe rumors zinakupeleka hivyo mbio.
Waislamu Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hauna sandals. Yaani Magomeni Uswahilini shoga yangu pita viatu hivyo, kila kitu kipo.
Kila kitu ushindwe wewe. Haya, mimi nakusubiri, nenda.
Mikocheni kwetu mambo haya hamna.
Nenda kajiandae.
Twende zetu tukashop huko.
Naogopa kuingia mimi huko na nakusubiri hapa nje.
Haya. Hey.
Yaani kwanza nimeshtushwa na simu ya Diva, akanipigia simu ananiambia, "Oh, Janelle, Abdul ameoa." Nikasema ameoa? Ananiambia yes. Habari umezipata wapi? Nimezipata mitandaoni, nimesikia Abdul ameoa. Nikamwambia una uhakika? Hapana, lakini nimesikia na watu wamejaa nyumbani kwao, ni kama harusi kabisa. Kwa hiyo nataka niende nikafanye fujo. Nikamwambia okay, lakini lazima uwe na assurance kama kweli ameoa. Basi na mimi ndio wakati mdogo ananipigia simu, nilikuwa niko kazini na ana pressure, anasema Abdul ameoa, kuna muda alikuwa anampigia simu Abdul, Abdul ashiki simu, kwa hiyo ndo pressure ikawa juu zaidi. Kwa hiyo na mimi nilipotoka kazini nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko Magomeni. Kwa hiyo mimi nimetoka kazini nikija kuona huyo mke wa Abdul wa pili. Nafika hapa naona gari ya Abdul imepaki, Abdul yuko ndani, hakuna cha mke, hakuna cha nini, lakini Diva amepaniki kiasi kwamba bado haamini, anachojua kwamba Abdul ameoa na ameficha. Sasa mimi nikaa namuuliza huyo aliyeolewa pia naye hana akili, kwa sababu wewe unakubalije kuolewa na alafu unafichwa fichwa? Ndoa ya namna gani? Wewe huyo bibi harusi naye anajisikiaje kuolewa na mume wa mtu alafu unafichwa fichwa? Kama umeolewa kihalali, lazima mwanaume ako expose na mke mwenzio akujue kama ni mke wa kwanza au mke wa pili. Ndio kitu ambacho najua ndoa za Kiislamu zilivyo, kwamba mwanaume akienda kuoa lazima wake wajuane, maana hapo atakuwa ni mke wa pili. Lakini ninachojua mimi mpaka sasa hivi kwa akili zangu za kujumlisha na kutoa, nadhani ni maneno tu ya mtandaoni, lakini hakuna ndoa hapo. Abdul hajaoa wala nini, ndio ninachokifahamu. Ila tu Diva sasa hivi amepanic na hana uhakika, na anachosema kwamba Abdul ni muongo muongo, it's either ameoa kwa sababu ndoa za Kiislamu ni za haraka haraka, kwa hiyo it's either ameoa lakini iko chini ya carpets. Sasa vitu kakumendi kisa nini?
Yule mzungu kani mind. This Abdul bullshit. Anavyosema she's my wife, si bullshit.
Hivi are you okay?
I look mzuri.
Au umekunywa wine kidogo?
Sijanywa waini wala ninafunga. Ni kwamba I'm so over being used for fame because I think this guy is really using my name Let's be real. Ile ya trend is creating all the drama. Mimi sijai kuona ndoa ya hivi.
Lakini Diva, subiri nikuulize swali. Wewe umeprove, umeona ndoa imefungwa?
Nimekuja sijaona, so but we don't know ndoa za Kiislamu Al-Fatiha shughuli imeisha.
Sasa why are you complaining? Why are you complaining?
Ah ah, unajueje?
Hatuna uhakika both, ndio maana hutaki kukasirika.
Mimi na yeye we had our agreement. Alafu you know this guy is a male whore. Ameenda kumwambia baba everything me and you talk about it. My dad kasema nimeona kwenye TV mnamdiscuss mkwe wangu, kwa nini unamdiscuss mkwe wangu?
Yesu wa. Ndio maana nakwambia hapa ni find sutwa bure tuondoke.
No, baba ndio huyo right man wake.
Ah, shoga yangu.
Yani he has a place he can run to. Yani my dad is not even taking my side. Laura is calling. Sasa when are we traveling?
Si April.
Mimi my passport nafikiri by tomorrow I'm going to have it. Kilikuwa kinasumbua.
April, yani wewe andaa tu kila kitu. April tunasepa.
Dokumenti za kule zilikuwa saved majina ya Abdul. Kwa nikawaambia watoe everything related to Abdul kwenye system. So ibidi tuanze jana jioni, waanze upya ile usiku, asubuhi washughulikie ili kesho mimi niende. Nikana nini nichukue passport. Mwanzo ilikuwa easy
Mpaka passport ilikuwa ni jina la Abdul.
no, kuna zile mfadhili.
Ah. Mfadhili hiyo ni kawaida.
Alafu ndoa
Ni kawaida hiyo.
huku sisi tunaongea hivi tunaongea, lakini ikifika kwenye papers you are married, everything a man has to confirm. Ndo sheria ya nchi.
Commitment kubwa hiyo.
Ningejua mimi singeolewa.
Aka.
Kuolewa kumenipunguzia mambo mengi sana in my life, hasa deals za baadhi ya vitu.
Mimi sidhani kwa sababu ingekupunguzia ungepungua hata fame. Fame ndio kwanza iko juu.
Hasa nina nyota, mimi nina nyota, mi nyota ninayo.
Basi hamna kitu kinaweza kikapunguza chochote kwenye maisha yako.
He. Mishe ya haya aliniona nilivyokuwaga mdogo Clouds, akaniambia sio na nyota inawaka kama jua, na akaniambia end of me politics, na nitakuja kuwa mwanasiasa mkubwa tu.
Unaingia kwenye siasa.
Alinitabiria yule baba, sasa sijui maana mi I'm not into politics.
Ndio maana ukipost vitu vya kuwasaidia watu ambao wanakamatwa sijui nini nini haraka haraka.
Vinakuwa haraka, inawezekana yule baba alisema
Ah. Ingia basi tukupe ubunge shoga yangu.
Tanga hiyo, Tanga moja, mbunge wenu wa Tanga, Diva the Boss in the building.
Mbunge wa Tanga. Wewe, wewe.
Wananchi mna shida gani? Ai, tumuone hilo gari ataninunulia.
Ala kununulia, punguza mdomo sasa.
Ah, na ni blindfold. Like I think hii gari imepita zaidi ya mara tatu hapo. Si ajabu ndo wao wadangaji wake wanaangalia. Sio ya Tanzania ile. Plate number za wapi?
Si Zanzibar hizo.
Mali imepita linaenda linageuka. Sema mchungaji wangu kaniambia kwenye maono yake hajaona Abdul kama kaoa.
Mimi mwenyewe siamini. Yaani kwa akili zangu za kujumlisha na kutoa.
Mzungu kanichenjia.
Nakwambia ni.
Yani kaniambia what the fuck is going on with that guy? Why is he calling you your wife?
Kwani yeye kaonaje?
Why is he calling you your wife? Raihana. Nikamwambia how did you know the name Raihana?
Yeye ameona wapi? Kakaangalia kwa mitandao.
Ni mwenyewe nimemuuliza, where did you get the name?
Au
Anihitaji Raihana, he's always calling me Diva or Giselle.
Abdul amekuhack kwenye WhatsApp.
Alafu akamtumia message.
Au anaona chati zako na yeye. Alafu kashona.
Aliniambia hivyo ni yule mzungu straight up. Nikamwambia how did you know the name Raihana? So me and you we talk lakini I've never nimemsave Abdul the liar and the cheater. Ona hapa nilikuwa namuuliza eti we are now rich as if he's loaded and got all the cash. Ehe. Aka ananiambiaje? Nimwambia nipe divorce, anaambia akaniambia, nikamwambia nipe divorce deal na hao ambao nimeambia umewaoa ni wake zako. Peaceful, kila mtu anaendelea na mambo yake.
Eti mimi sio mke wako.
Nilimpa karatasi tatu jana na peni, hajasaini kakimbia. Nimekupa karatasi tatu umeshindwa kuandika, andika nao. Mimi sina mke mwingine kokote. Nimwambia mimi sio mke wako, si umeoa jana. Nikamwambia endelea na huyo hawa watu wako, nimechoka makashfa kila siku. Ona alichojibu.
I can't divorce someone I love. Jamani.
Muongo tu. Love hiyo wapi? If you love someone you don't do.
Wewe mbona unapendwa shoga yangu, unataka nini?
Ehe, twende showroom now and get a car that you want. I'm paying now in cash.
We Diva.
Abdu namjua ni muongo international. Akidanga ipatela mara kwanza alipokuwa anadanga kwa yule mama.
Kwa nini kakwambia hiyo message kakuandikia lini?
Kaniambia kesho sijui saa 4 sijui saa ngapi ngapi.
Washamaliza huko ndani.
Wanaswali ile nini sijui kuswali ile saa 2. Ndio maana naona bora tumalizane naye tuende, tukitoka tumetoka. Maana mimi na wewe tuna mambo yetu ya kuongea.
Shoga sije kunisuta mimi hapa.
Hawezi. He.
Anafikiri anakimbilia wapi? So Laura was telling me kumbe alimtext Laura, yule my sister wa America.
Alimtext nani? Abdul alimtext Laura.
"Please save my marriage, talk to Diva every day. You want my people to save your marriage. Why not you save yourself?" Hapa pangekuwa ofisi ya normal office, kungekuwa na kashfa. Lakini there's a lot of people here. Wanawake wanakuja, wanaingia humu ndani, analala nao, wateja analala nao. Huruma hizo vipi?
Na kwa kazi anayofanya Abdul huwezi kumtenganisha na wanawake. You can't.
Basi na mimi kazi yangu unayofanya hawezi kunitenganisha na wanaume.
Cycle ya wanawake iko kwenye maisha yake, yani iko.
Mimi mwenyewe hawezi kunitenganisha na wanaume. Hawezi, wewe mwenyewe you know.
Kwanza hata wanaoswali, mbona waswali macho yote yako nje huko?
Uliona leo nilivyokuja?
Ah ah.
Nikamwambia yule mwanaume, "Wewe fungua geti." Kapiga simu, wewe umemwambia huyu mimi nisiingie? Mimi sijamwambia, loud speaker. Wewe nimekwambia asiingie mke wangu. Hapa wale ni kwake, sijui nini. Nikaambia wewe siku nyingine usicheze na mimi, nitavunja humu vitu usiamini. Yaani namchenjia, simchekei.
Lakini hapa mlipofika muongea naye vizuri leo.
Kaja twende tukanunua vitu vya futari, rarara. Kasema mimi nilishakwambia ni mambo ya kanzu. Mtu anaolewa kwao, anafuatwa kwao, sio tu mwanamke aje hapa mimi nifunge naye ndoa hapa.
Lakini kweli ndoa za Kiislamu zilivyo.
Ah, Waislamu bana, anafuata yu afu yule apenda kuwa eti nikamwambia kwa sababu waliokuwa wanasema ni wale waliokaa pale ndo walionipigia.
Wapi?
One of them wale pale walinzi wa nini?
Hawa
Wahudumu.
jamani, nao waongo hawa.
Wala wanayaona mazingzong. Wewe unamwamini? I don't trust that guy. Laura is calling.
Mimi nilipita, nilikwambia juzi nimepita hapa hapa hapa. Nimekuta kasimama hapa saa 6 usiku.
Hey, hi.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
So guys, after that mi nikaa ndio nimekuja, me and my friend here to have pizza. After here I'm going for lovey dovey. Na dakika kama 8 hivi. Kwa hiyo watu wanasema kwa nini unamwongelea vibaya mume wako? It's more like unajivua nguo nini. Lakini yeye keshafanya sana ushenzi kwenye mitandao. Kwa mimi ninachofanya ni kumexpose. Wanasema amebadilika, let us see. Nikawasikilizisha voice note zake, messages. So mimi I'm just being real kwa sababu nina uwezo wa kuficha matendo yake nikaonekana happily married. But I don't want people to see me as a diva who is happily married. I want people to experience the difference kwamba hizi mnavyopitia majumbani someone else anapitia. Ni kwamba mimi I don't care anymore about him na matendo yake, na I'm willing mimi kumpa nafasi mwanaume mwingine niwe naye kwenye mahusiano anioe. The problem is Abdul doesn't really want to divorce me. Anasema I can't divorce someone I love kwa sababu watu wananizushia vitu, hamna evidence. I'm over there.
Hizi arguments unafungaje?
Nikifunga naambia Mungu, kimaliza pale kubishana naambia Mungu nisamehe. Binadamu mimi.
Mungu akusaidie shughuli yangu, nakuonea huruma.
Mwenzangu mwenyewe shoga yangu najionea huruma. Maana kwanza ukigombana naye
Maana tunatoka kwenye familia tunaingia kwa mtu mwenyewe sasa.
kwa mtu mwenyewe, ukigombana naye hata familia na kwa vile pia sometimes kwa sababu ya uongo wake.
Tushamalizana na familia.
Ni mtu ambaye ukibishana naye, when you argue with him, anakimbilia hapa Magomeni kuchoma ubani. Utatajwa jina mara 100.
Anakuweka sawa.
Sasa maisha gani ya kutumia ndumba mtu aishi na wewe? Alafu alivyo is very cute for that. Alafu mimi sijai kuhisi kama a woman can be married alafu kwa sababu ya vituko vya mumewe akaanza kuwa in love with someone else. Because that is really happening to me right now. Someone else really cares about me, is there for me.
Kuna mtu hauogopi.
Sasa I don't know what to do. Kwa hiyo because
Kwa sababu Abduli talaka hataki kutoa.
after because my
Na sheria ya ndoa huruhusiwi kunanili kuanzisha mahusiano ukiwa kwenye ndoa.
bila kuwa na talaka ndio hicho, na my dad is telling me, wewe mwenzio sio kwa nini unamfanyia hivyo, umechukua laptop yake sio nini mwanangu.
Akakusemea kwa babako.
He, tulienda kabisa tukaanza kusema. Mimi nakwambia nikaanza kusema, nikamwambia baba, hapa mimi niko peke yangu najitetea mwenyewe, sitaki kusumbuliwa. Huyu mtoto wako ana tabia mbaya huyu. Sasa ndio mseme kwenye TV, kwenye maradio huko, huyu ni mumeo, ni mzigo wako, ndio ndoa zilivyo. Nikamwambia baba, Abdul nime stand up with him alipokuwa anaumwa, alipokuwa na matatizo, with everything I'm the one standing up for him. You understand? But every day there's a new scandal happening. Sababu these scandals zina happen, lakini sometimes you don't have any evidence. Lakini why you every day? Eti wao watu wananionea wivu, ndo wanataka kutuvurugia. Ndio maana nikamuuliza yule hasbuna sio laki, huyo maneno ya Kiislamu siyajui. Ile dua ikisomwa ni mtu ambaye anasoma kwa hivyo kusafisha mambo yake na familia yake. Kwa nini mimi anisomee dua kila siku?
Sasa anakusomea dua.
Na ni kama anajua kama kuna mwanaume anamtaka Diva, anakwambia akianza kufanya hiyo sura tusumbuka zake.
Sura tisumbuka.
Yani I don't know, but somehow he did a lot to me to the point that I don't feel love for him anymore. I feel hate.
Mimi nakwambia nyinyi mnapendana, wewe unampenda Abduli, Abduli anakupenda wewe. Tatizo kilichoko hapo katikati ni tabia.
Sasa mimi kumpenda sasa hivi, mwenzangu yupo kama ratchet.
Tabia zake wewe hazikuridhishi na kwa hiyo hapo ni kumtrain au si kumnini, kumcoach arudi kuwa
No, no, no. My sister that I told you Laura was telling me, hajivalue, yeye mwenyewe hajithamini. Hajui kama yeye ni mwanaume, ndio maana ni rahisi yeye kuvua nguo kwa kila mtu uona utupu wake. Sababu wanawake kibao wanaujua utupu wake. But another thing is, know yourself, know your worth. Thamani yako wewe. Si bado ni diva. No matter what people say, no matter hapa tumekaa watu wanapita wananiona, I'm the diva. You understand?
Yes.
So hicho ndo ambacho kitafanya aje apoteze. Alafu itakuwa too late. So kaa kwa kutulia, mwangalie tu hivi. Fanya mambo yako. Kila mtu aliolewa kwenye ndoa ananishauri, wewe diva, fanya wewe diva, wewe unakaa kwenye ndoa yetu ndo mumeo huyo umekaa unamheshimu. Fanya mambo yako nje. Yeye anavyofanya naye kafanya hivyo. Akirudi chekeana naye.
Lakini watu wa nje pia sio wa kuwasikiliza sana, kwa sababu ndoa ni ya kwenu wewe.
Kao ni wamama wamesurvive kwenye ndoa for ages. Watu waliokuwa kwenye ndoa wananiambia Diva, sikiza, wewe unahangaika naye unapigizana naye kelele. Mchana akitoka na wewe toka. Sikaenda ofisini anachofanya anakijua yeye, na wewe toka kafanya anachokijua.
Lakini hiyo sio tabia yako Diva, kwa sababu hata ungekuwa hujaolewa sio tabia yako.
Ukirudi kimya mnaangaliana.
Kwa hiyo yani hiyo tabia za Abduli zisikufanye wewe ukaanza kuwa na tabia mbaya.
Kwa sasa hivi ndo tabia itaanza kuwa. Sio tabia mbaya, raha jipe mwenyewe.
Alafu utakuwa unajiingiza sehemu ambayo sio wewe.
Aka raha jipe mwenyewe mwenzangu.
Yeye kama kaamua kuwa muone, wewe fanya mambo yako, fanya focus, tusafiri hapa tuende China.
Anasema mimi nimebadilika ni the trip is there. I think April is good.
Focus isitoke.
Tena yani we need to travel, twende Dubai.
Tuondoke tu April, tuende Thailand, Thailand tukitoka tuende China, tufunge mzigo tufike hapa kazi kazi. Uone kama hivyo vitu vyetu ukivisikia.
Na kingine ye mwenyewe I think he's in shock the way mimi nilivyo. Ndio maana I think alihitaji msaada wa baba. Sasa baba hivi anavomdefend, kaambia baba nitakublock. Hey.
Mwacheni Malinzi jamani, msimchoshe.
Maana dad is always taking Abdul's side. So I think at some point it made me think like wanaume tabia zao labda zinafanana kweli. Nilivyokuwa nasikia labda it's very true. But I've dated Harry before. Sikuwa nasikia hizi story.
Hivi sasa hivi mna muda gani?
3 years tumeoana. Hey, Janelle mmekaa na Janelle mnanidiscuss siku hiyo, mmekaa na Janelle mnanidiscuss.
Mungu wangu, nitasutwa mimi.
Mnanidiscuss wewe umeolewa unamdiscuss na Janelle naye amezidi eti na Janelle naye anatetea kabisa, yani hivyo.
Lakini naye amezidi.
Nikamwambia tena hicho ndo kitu.
Amezidi kwa sababu sisi hatuwezi kuongea kitu ambacho hakipo.
Maana hiyo ndo kamati kuu bunge hilo bunge ndo la kumpigia kura au la kumchomoa. Angejua kwanza unampigiaga kura.
Mimi kusema kweli namteteaga mpaka nanyosha mikono juu. Mimi na Charles tumenyosha mikono juu.
We need to vote him out. Nishajichokea.
Mimi kukushauri uachane na Abduli sitaki. Ila
Haoni sketi yule. Akiona sketi huyo atajipitisha kama malaya.
umeanza shogangu na mdomo.
Haoni sketi mabega juu. Atajipitisha kama malaya yule.
Leo tuko hapa.
Yaani yule akisimama hiyo yule. He's a male whore.
Abduli huyu anatoka nje, shogangu, nitakuja kusutwa mimi.
Anakuja.
Yule pale, Mungu wangu, nitakuja kusutwa.
Aje vizuri. Aje. Mimi kwani namuogopa? Hivyo unamuogopa?
Yaani mimi si we siku alivyokupokea kwenye gari unadhani nimesahau.
Eti ananipokea siku ni yani ana bahati nitaka nimwambie hebu shuka.
Shoga yangu nakuomba, mkikaa wawili kama mimi nipo, sitaki waanze kufokeana.
Shusha.
Nitakuja niwakimbie mimi niondoke, sitaki kabisa.
Mimi siku hizi ndo nafoka. Nimwambia niko na Janelle hapa, zamu yake ifike arekodiwe.
Yule kule naondoka.
Tuondoke. Aondoke ndo wapi gari yake hiyo?
Cheupe dawa.
Abdul!
We
Abdul!
Diva, sitaki mimi.
Anamsindikiza sijui yule nani ndio huyo alomkutanika naye kwenye gari.
Sasa yule yuko mtu mzima mwenzangu.
Ah, babu hapo sasa ni bibi.
Naomba shogangu mambo ya kumshushua ya upunguze. Ehe.
Eh, komando njoo muone rafiki yangu.
Yule mbona mzuri mzuri?
Njoo, njoo kaka, anasema eti wewe mbona mzuri mzuri, njoo.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Hi. Thank you. Tunataka chicken pizza kubwa ya kushiba. Tuko like I have a friend mmoja wanne. Na soda if we're gonna get soda and water maybe. Aya, sawa. Sawa. Eh, na tunalipa kwa simu. Haya. Nimekuagizia chicken pizza.
Eh?
Nimekuagizia chicken pizza yenye soda.
Chicken pizza.
Put yourself in the shoes of this love industry. One is a diva who wanna live up to whatever that she likes. She has a man who doesn't wanna give up, regardless of what they say. Whatever they say, these two will stay together forever till the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time. Whatever they say, these two will stay together forever until the end of time.